Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, tunakutukuza e Bwana. Sante kutupa siku njema siku ya leo, ili e Bwana tuyatazame maandiko yako na tulitazame neno lako e Bwana. Ninaomba e Mungu uliye hai, wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao ukawasaidie, neema yako ikawe pamoja nao, ili wanapoendelea kufuatilia wakayajue na maandiko. Lakini tusaidie na sisi tuliopo mahali hapa tunapoendelea kujifunza neno lako, nguvu zako ziwe pamoja nasi e Mungu uliye hai. Na wale wanaotutazama e Bwana, uweza wa kimbingu ukawe pamoja nao. Nami ninaposimama kwenye madhabahu hii e Mungu uliye hai, ninaomba neema machoni pako e Bwana. Nipe mafuta ya upako wa siku ya leo, mafuta ya leo yasiwe kama ya jana. Nguvu zako zikanifunike Mungu uliye hai, na uweza wako wa kimbingu e Bwana ukawe pamoja nasi. Asante Bwana, nguvu za Alfa ziwe pamoja nasi, Omega usituache. Niko niliyeko e Bwana, sema pamoja nasi kupitia neno lako, ukitufundisha ili tuyajue maandiko e Bwana. Neno lako linasema watakase kwa hiyo kweli, na kweli yako ndio neno lako. Tusaidie neno lako e Bwana, litusaidie tunapoendelea kujifunza wakati huu. Asante Mungu wetu, kwa sababu utakuwa pamoja nasi, utatusaidia, utazibua masikio yetu ya ndani, tutaona sawasawa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Chukua nafasi yako, keti. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutajifunza somo linaloitwa uponyaji na kufunguliwa. Uponyaji na kufunguliwa. Nikuombe tu unayefuatilia masomo haya ambayo nimekuwa nikiyafundisha, jitahidi kama hujapata nakala ya DVD ya kwanza inayoitwa Nguvu ya Maombi. Bahati nzuri iko hapa, Nguvu ya Maombi. Tafadhali unaweza kutafuta namna ya kuipata nakala hii, itakusaidia kukuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika eneo la maombi. Na tunapojifunza somo la uponyaji na kufunguliwa, DVD hii ya maombi inaweza ikawa ni msaada kwako, kwa sababu inakuelekeza maeneo muhimu ya kufanya katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu na somo alilotupa Mungu, alilotupa Roho Mtakatifu ili tujifunze, linaitwa uponyaji na kufunguliwa. Tutaangalia kwa undani zaidi somo hili ili litusaidie kutuhamisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nini maana ya uponyaji? Tunaposema uponyaji, nini maana yake? Uponyaji ni hali ya kuwa na afya njema inayoupa moyo au nafsi yako amani. Uponyaji ni hali ya kuwa na afya njema, na hiyo afya njema iwe na uwezo wa kuupa moyo wako, kwa tafasiri nyingine nafsi yako, amani. Kwa maana nyingine, kama hauna amani, uwe na uhakika haujapona sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupona kwa mtu huambatana na amani ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kufunguliwa ni nini? Kufunguliwa ni hali ya kuwa huru kiakili na kiroho. Kiakili, kiroho na kimwili. Kufunguliwa ni hali ya kuwa huru. Mfungwa anapokuwa gerezani anakuwa amefungwa, maana yake hayuko huru. Lakini ili awe huru lazima afunguliwe. Sasa kufunguliwa ni nini? Nini maana ya kufunguliwa? Maana yake kufunguliwa ni hali ya kuwa huru. Yaani kama hauko huru, maana yake bado umefungwa. Lakini unakuwa huru kwenye maeneo yapi? Unakuwa huru kiakili, kiroho na kimwili. Kwa nini niseme kiakili? Ninaposema kiakili, mfungwa siku zote anapokuwa amefungwa, hata kama ana ujuzi wa namna gani unaweza kumsaidia ili kumhamisha, kumpeleka sehemu nyingine, Huo ujuzi unaweza ukawa usiwe na maana kwake kama hautamsaidia. Manake ili ujuzi umsaidie, lazima akili yake ifunguliwe, alafu akili hiyo imsaidie kufanya vitu vinavyoweza kumletea faida kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kufunguliwa kiakili, manake ni kuwa huru, uhuru wa kufikiri. Tunaposema kufunguliwa kiakili, tunazungumzia habari za uhuru wa kufikiri. Kwa hiyo kama umefungwa kwenye eneo la kufikiri na haufikiri sawasawa, manake umefungwa. Lakini tunaposema kuwa huru kiroho, manake uhuru wa maamuzi. Maamuzi ya mtu hayako kwenye akili, yako kwenye roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni nini? Unaweza ukafikiri sawasawa, akili yako ikafanya kazi, lakini kama roho yako imefungwa, utafikiri, lakini uamuzi hautakuwa na uamuzi wa kufanya jambo lolote. Na tunaposema kufunguliwa kimwili, maana yake uhuru wa utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vitatu ni muhimu sana kufunguliwa: akili yako, roho yako na mwili wako. Kwa nini nasema mwili kufunguliwa ni uhuru wa utendaji? Akili yako inaweza ikawa iko sawa sawa, ikafikiri sawa sawa, na roho yako ikawa na maamuzi, lakini maamuzi ili yafikiwe kwenye malengo lazima ya aplaiwe kwenye utendaji. Yaani kama umefanya maamuzi na haujatenda jambo hilo, ni sawa na kitu, ni sawa na kwamba hujafanya kitu chochote. Kwa ilionekane kwamba umetenda, mwili wako umefunguliwa, ukusaidie kupractice activities, kufanya vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa 9. Ninaweka tu msingi wa somo letu, bado sijaanza kuingia ndani. Isaya 61, Biblia inasema, Roho Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu, bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedha na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Mstari wa 8, maana mimi ni Bwana naipenda hukumu na haki, Nachukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Mstari wa 9, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona maandiko haya, kuna vitu vinazungumzwa namna ambavyo Israeli atatengenezwa. Lakini hebu ona mstari wa kwanza, Biblia inasema Roho Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Mafuta namna gani? Ni kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapojifunza somo hili, manake tunazitangaza habari njema kwako ili uzisikie, na kama liko eneo umefungwa upate kufunguliwa kwenye eneo hilo. Manake Mungu kwa nguvu zake mwenyewe aingie ndani yako na afungue, ili mahali palipobomolewa wewe usimame. Ndio maana nazungumza aibu ulioiona, Roho ya Mungu ikishuka ndani yako, kinachofanya ni kuiondoa aibu yako, kuziondoa fedheha zako, kuviondoa vilio vyako na kupokea furaha na mafanikio. Lakini sikiliza, hakuna mafanikio pasipo kufunguliwa na kuponywa. Lazima kwanza uponywe, halafu ndipo uione furaha yako inakuja ndani yako. Hakuna kupokea mafuta na kujipaka kama bado una majivu. Nini kinachofanyika? Yanaondolewa majivu, halafu yanaachiliwa mafuta ndani yako ili upate kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzazi nani anayeweza kumpaka mtoto mafuta wakati amejipaka mchanga au amejipaka majivu? Ndio maana Kristo anasema badala ya aibu yako wanapata fedheha na wanapata furaha, na badala ya furaha, Biblia inasema watajenga mahali pakale palipoharibiwa, na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wenu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifu utukufu wao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtakula utajiri wa mataifa. Hili ni neno la Mungu. Kwa maana nyingine, Wakristo tunatakiwa kula utajiri. Lakini hebu angalia hali halisi tulio nayo. Sisi ni matajiri ndani ya Kristo. Sisi ni matajiri. Mungu wetu anazo mali, ana kila kitu. Lakini hebu angalia hali halisi ya kanisa ikoje? Hali halisi ya maisha yetu ikoje? Nini kinachoendelea? Kikuta hawa Wakristo ndio wanaolia. Hawa Wakristo ndio maskini wa kutupwa. Ukiwakuta kwenye maeneo wamebanwa kwenye kona, hao ndio wanungunikaji wakubwa. Nini kinachofanyika kwao? Kwa sababu gani? Manake wanahitaji kuponywa halafu na kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yanajirudia katika Luka sura ya 4 mstari ule wa 17 hadi wa 21. Ni Yesu anapewa kitabu cha nabii Isaya, anasoma na anawaambia haya yametimia leo kwenu, na hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Wagalatia sura ya 3. Galatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Biblia inasema Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana. Kwa nini Kristo anatukomboa kutoka kwenye laana? Kwa maana nyingine alituponya kutoka kwenye laana. Kwa maana nyingine alitufungua.
Utajiri ambao kwa njia ya imani ya Kristo tunaupokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu angalia kanisa likoje. Sasa tunapojifunza somo hili tunahitaji kuangalia mambo, tutaangalia mambo makuu manne ambayo yatatusaidia kuelewa. Katika somo hili tutaangalia mambo makuu manne. Jambo la kwanza tutaangalia ukombozi wa nafsi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia ukombozi wa nini? Wa nafsi ya mwanadamu. Jambo la pili tutaangalia ukombozi wa nyota ya mwanadamu. Jambo la tatu tutaangalia kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya ibilisi au shetani na malaika zake. Na jambo la nne ambalo tutaangalia dalili za mtu aliyetekwa nafsi yake, kuibiwa nyota yake na aliyefungwa katika vifungo mbalimbali vya shetani. Pamoja na kuangalia hivyo, tutaziangalia dalili kwenye maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanze na sehemu ya kwanza katika somo letu hili. Sehemu ya kwanza, ukombozi wa nafsi ya mwanadamu. Maana ya nafsi ni nini? Maana ya nafsi. Mwanadamu ameumbwa katika sehemu kuu tatu ambazo ni hizi. Ameumbwa roho, nafsi na mwili. Na katika kila kimoja kina kazi yake. Kazi ya roho ni ibada. Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia amwabudu yeye peke yake, na akamwekea roho. Roho itumike kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ukikuta mtu haendi kanisani, kuna sehemu anaenda kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama mtu haendi kanisani, kuna sehemu ataenda msikitini. Okay. Asipoenda kuabudu msikitini, ataenda kwa kina Mayuya, ataabudu huko. Kwa nini? Moyo wa ibada umewekwa automatic na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anaishi kwa ibada. Sasa utofauti ni ibada ya namna gani anayofanya. Huo ndio utofauti. Zote zinaitwa ibada, lakini ni ibada ya namna gani na ni Mungu gani anayeabudiwa? Hizo ndio utofauti uliopo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya roho ni ibada na mwili ni matendo. Yaani mwili unafanya kazi ya kuonyesha, to show the action. Moyo unapotamani ibada, na ili ibada yako ifanyike sawasawa, lazima roho na mwili viungane. Vinafanyaje? Vinafanya ibada. Roho inafanya ibada, mwili unaonyesha matendo ya ibada. Matendo ya ibada ni yapi ambayo yanaonekana kwa mwili? Unakuta mtu unaona amepiga magoti, mwili unaonyesha unyenyekevu, lakini unyenyekevu haujaja kwenye mwili, umeanzia kwenye roho. Roho imetamani ibada, halafu mwili unaonyesha matendo ili kudhihirisha ibada inayofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya mwili. Na tunapozungumzia nafsi, tunazungumzia mambo yafuatayo. Nafsi, tunapozungumzia nafsi tunazungumzia mambo yafuatayo. Utambuzi wa mtu. Nafsi inatambua. Lakini tunazungumzia ufahamu wa mtu, tunazungumzia akili ya mtu, tunazungumzia uwezo wa mtu, tunazungumzia tabia ya mtu, tunazungumzia hisia, tunazungumzia muonekano kwa ujumla wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi imebeba mambo haya. Tutapita kwenye maandiko ili tuone. Tutapita kwenye maandiko. Ukisoma katika Mwanzo ile sura ya pili, Biblia inasema, Mwanzo sura ya pili, Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Mungu alipomuumba mwanadamu alitengeneza mwili, akatengeneza na roho. Lakini Mwanzo sura ya pili Biblia inasema akampulizia puani pumzi ya uhai. Alafu Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaona matendo Yanaanza automatically. Wakati Mungu alipomuumba mtu akiwa na roho na mwili, hakuwa anaweza kusimama, alikuwa amelala tu, hawezi kufanya kitu chochote, hana uwezo tena wa kuwaita ndege majina na wanyama na vitu vingine, hana uwezo wa kufanya kitu chochote, hata uwezo wa kufikiri hana. Lakini Mungu anaona nini kimsaidie ili kiakti kwenye maisha yake, anampulizia puani, anatengeneza. Kwa maana nyingine, anatengeneza nafsi. Nafsi ilitengenezwa kwa pumzi ya Mungu. Mungu anapuliza pumzi yake puani, mtu anakuwa nafsi hai, anasimama, anasema okay, kumbe mimi ndio mtu, mimi ndio Adam, mimi ndio fulani. Halafu wanaletwa majina wa zungumzia utambuzi. Hapakuwa na mazingira ya aina yote Adam ya kujitambua pasipo nafsi. Nafsi ilimsaidia kujitambua yuko sehemu gani na yuko wapi. Lakini vile vile tunaposema nafsi ni ufahamu, Adamu asingepata ufahamu bila kuwa na nafsi. Kwa hiyo nafsi inampa ufahamu, inafungua ubongo wake, anafahamu sawa sawa. Lakini vile vile akili ya mtu hakuwa na uwezo wa kufanya sawa sawa, wa kufikiri sawa sawa bila nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa mtu, tabia ya mtu, hisia, muonekano wa mtu kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu nafsi inayo uwezo wa kujua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ina uwezo wa kujua mema na mabaya. Unaniuliza imeandikwa wapi? Warumi sura ya 2 mstari wa 14 na wa 16. Warumi sura ya 2 mstari wa 14 na wa 16. Acha tuisome. Warumi 2:14 na 16. Biblia inasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaielewa hiyo? Watu wa mataifa wanapofanya tabia zao, wanafanya tabia kwa sababu